Umewahi kufikiria ni kwa nini tumezaliwa? Lakini pia umewahi kufikiri kwa nini tuko hai? Ni jambo gani lililo jema ambalo tumemtendea Mungu kiasi kwamba tudumu kuwa hai? Tumepewa mwili huu kama hekalu takatifu, tunapaswa kutunza kama Mungu alivyokusudia. Tusile vyakula najisi kama ilivyoamuriwa, ndipo tutapata baraka kama alivyotuahidi. Tupo nyakati za mwisho, dunia iko kasi. Watu wa Mungu amkeni, tuitangaze kweli. Haya ndiyo makusudi ya Mungu kwa watu wake. Simama, tangaza, watu waokolewe. Tupo nyakati za mwisho, dunia iko kasi. Watu wa Mungu amkeni, tuitangaze kweli. Haya ndiyo makusudi ya Mungu kwa watu wake. Simama, tangaza, watu waokolewe. Wakristo wa leo tumeifuata dunia, tukidhania kwamba twaenda na wakati. Tumebadili mionekano yetu, tumebadili kutembea kwetu. Mungu tusaidie kutambua makusudi yako. Tunapoongeza vitu katika miili yetu, twamkosoa Mungu juu ya uumbaji wake. Tumeona haitoshi, tunaweka kucha bandia kichwani nako zinawekwa nywele bandia. Tupo nyakati za mwisho, dunia iko kasi. Watu wa Mungu amkeni, tuitangaze kweli. Haya ndiyo makusudi ya Mungu kwa watu wake. Simama, tangaza, watu waokolewe. Tupo nyakati za mwisho, dunia iko kasi. Watu wa Mungu amkeni, tuitangaze kweli. Haya ndiyo makusudi ya Mungu kwa watu wake. Simama, tangaza, watu waokolewe. Tutamjibu nini siku Bwana akirudi, akitukuta tofauti na vile alivyotuumba? Fanya matengenezo rafiki, wakati ni sasa. Tumeumbwa kwa mfano wake Mungu, ya nini tujibadilishe? Tupaswa kumuheshimu Baba yetu aliye Muumbaji. Tumeumbwa kwa mfano wake Mungu, ya nini tujibadilishe? Tupaswa kumuheshimu Baba yetu aliye Muumbaji.